Mageuzi yepi ama mabadiliko yepi ambayo mnaendeleza kama wizara?
Kwanza wakati nilifika wizara nilipata kama tuna shida mingi. Vile unajua tulikuwa na mashirika kama KUSCCO, kila kama Metropolitan zilikuwa zimeenda chini, zilikuwa zimepoteza pesa mingi sana, na tukaangalia kama wizara tukaangaza hapo tuangalie ni shida gani ambazo ziko katika vyama vya masako, na tukaonelea kwamba kwanza ni usimamizi mbaya ya hiyo mashirika, wale madirectors ambao wanachaguliwa hawaangalii pesa mzuri. Tukaona SASRA ambayo ni regulator haipati pesa ya kutosha kufanya kazi yake na mengine mengi. Ndio kwa sababu nikaamua tuwe na kamati ambayo itaangalia hayo mambo yote, alafu ilete katika meza na tuangalie ni gani tunaweza kutekeleza. Nilipata shirika la ACCOSCA ambazo niliwaendea, alafu nikaongea nao wakakubali watupe pesa ili tuangalie, tuwe na komiti ya experts iangalie hayo mambo, na wakakubali, wakatupa pesa. Nikaunda kamati ya watu watano, wawili wakitoka ng'ambo na watatu wakitoka hapa Kenya, na wakaangalia, wakaleta yale mambo ambayo inakumba vyama vyetu vya ushirika, haswa masako zote. Na saa hii tumefanya amendment ya hii SACCO Act ya mwaka 2008, na hayo marekebisho tumepeleka bungeni. Lakini kabla tupeleke bungeni, tumeongea na wale viongozi wa mashirika kuliko hayo mambo mengine wakapinga, mengine tukakubaliana, na hivyo ndio inaendelea. Nimeona yale mapendekezo yetu mengi wamekubali, na kufikia sasa hivi hata hapo awali walikuwa wanalipa ile inaitwa dividend. Unapata shirika limepata hasara, lakini pato zinalipa dividend kwa sababu ile competition ilikuwako. Mambo kama hayo tumeangalia sasa na tumesimamisha, tumeweka njia proper ya kuendelesha mambo ya